Guys, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii. It's me Teacher SHARAK. Leo kupitia akaunti za Bodi ya Mikopo HESLB Tanzania wameweka taarifa kwa umma ambayo inasema kama ifuatavyo: tunapenda kufahamisha umma na wanufaika wote wa mikopo ya elimu ya juu kuwa kumekuwepo na upotoshaji mkubwa kwa matapeli wanaowaelekeza wanufaika kulipa madeni yao kupitia akaunti za benki za watu binafsi. Tunawaasa wanufaika wote kupuuza taarifa zilizotolewa na watu binafsi na badala yake kufuata utaratibu rasmi wa malipo ya bodi ya HESLB. Kupitia taarifa hii tunawakumbusha kuwa malipo yote ya mikopo hufanyika kupitia namba ya malipo, yani control number ya mnufaika inayotolewa na bodi ya mikopo na inayoonekana kwenye ankara ya deni, yani loan statement ya mnufaika wa bodi ya mikopo. HESLB haina wakala na haipokei malipo kupitia akaunti ya benki ya mtu binafsi. Namna ya kupata control number ili kulipa deni lako. Hatua ya kwanza, tembelea tovuti ya bodi ya mikopo www.hesb.go.tz. Hatua ya pili, ingia kwenye mfumo wa mnufaika, yani repayment portal. Hatua ya tatu, jisajili kwa kutumia taarifa zako, yani form 4 index number. Hatua ya nne, pata taarifa ya deni lako, yani loan statement yenye control number kwa ajili ya malipo. Hatua ya tano, lipa kupitia bank au simu ya mkononi. Kwa mawasiliano zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia simu namba 0736665533 ama WhatsApp namba 0739665533 au barua pepe inayosomeka kama info@hesb.go.tz. Tangazo hili limetolewa na kitengo cha habari, elimu na mawasiliano, Ijumaa ya Septemba 5, 2025. Hivyo baada ya bodi ya mikopo kuchapisha taarifa hii, hawakuishia hapa, wakachapisha taarifa nyingine inayotoa hatua kwa hatua namna ya kurejesha mkopo kupitia katika mfumo wa bodi ya mikopo, ambapo hatua ya kwanza wameomba utengeneze akaunti kwa kuingia kwenye website ya bodi ya mikopo, kisha loan beneficiaries, alafu unatengeneza akaunti, unachagua aina kujisajili, mfano loan repayment, unajaza namba yako ya sahihi ya mtihani ya kidato cha 4, form 4 index number, unajisajili, unajaza anwani yako na barua pepe, alafu pia unajaza namba yako ya simu na unatengeneza nywila, yani password, alafu unabofya sehemu iliyoandikwa register na unakuwa tayari umejisajili. Hatua ya pili ni ya kurejea kwenye mfumo kwa kubofya login as a registered user. Kisha utafanya malipo, utajaza nambari yako sahihi ya mtihani wa kidato cha 4, utaingiza nywila, utachagua lipa, alafu utabofya ile na ujaze taarifa zako za ajira. Chagua aina ya ajira kama ni ya umma, binafsi, umejiajiri, umeajiriwa na kadhalika. Utachagua mkoa, utajaza check namba yako ikiwa ni mtumishi wa umma, alafu utajaza namba yako ya simu, utajaza anwani ya barua pepe na pia utahifadhi na kutunza taarifa zako. Hatua ya tatu ni ya kupata taarifa ya deni lako. Kama bado unadaiwa, utabofya customer statement, utaingia kwenye taarifa ya deni lako na itaonekana hapo. Iwapo unataka kulipa deni sasa, utabofya make repayment, utajaza kiasi cha fedha unachotaka kulipa, utajaza nambari yako ya simu, utajaza anwani yako ya barua pepe, utatumia namba ya kumbukumbu ya malipo iliyopo katika tangazo katika akaunti yako ili uweze kufanya malipo kwa njia ya benki au simu ya mkononi. Ukipata changamoto, wasiliana nao kupitia namba ambazo tumezitaja, ambayo kwa namba ya simu ni 0736665533 ama WhatsApp namba 0739665533 na barua pepe ni info@hesb.go.tz. Hivyo utakuwa umeweza kuwasiliana nao na kwenda pamoja ili kuepuka wewe usije kutapeliwa. Mimi kama Teacher SHARAK, kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha taarifa hizi unazipata kwa wakati. Endelea kusubscribe channel hii. Asante sana.